Tawala dunia wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, hapa duni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samira na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania Maguru. Halima atapatani? Mapenzi jamaa. Ahadi ya jini, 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 ahadi ya jini,
Yaani hili pori lote sisi anatutelekeza. Anategemea nini?
Yaani wewe ndio mjinga. Haiwezekani wewe na rafiki mpumbavu kama yule anakutelekeza kwenye hili pori hapa.
Wewe ambacho hujui Odo kitu kimoja, yule ni matamaa. Ameshindwa kutusapoti mpaka huku kwa sababu hatujamuungia. Yule sana penda penda mahela ndo maana na mimi nimemkazia kwanza mpumbavu.
Mnaonitafuta ni mimi hapa.
Mganga mtoto.
Wewe ndio mganga?
Sasa tunaona na mangongo ya kichawi. Mimi hapa na mke wangu tunakutafuta wewe sawa. Unajua matatizo yetu?
Najua matatizo yenu. Matatizo yenu yametokana na Halima.
Ndio. Yaani ni kweli Halima ana kama utaira umemuingia, ana mashetani mashetani. Yaani hatumuelewi kifupi. Unaweza ukatusaidia, ana shida gani?
Halima ana mahusiano na Maguru.
Hiyo tunaijua hiyo. Hiyo yenyewe ipo.
Na Maguru kuna majini wawili mapacha wamempenda, ambao waliwekeana ahadi na wazazi wao.
Majini tena?
Ndio.
Sasa jamani, Mungu wangu toba. Sasa haya sawa, amependwa na majini wawili. Sasa mganga, unatusaidiaje? Kwa sababu sisi tunachochanganyikiwa ni kwamba Halima sasa hivi hatumuelewi, alafu mwisho wa siku tutakuja kumpoteza kizembe. Ndio maana tukawa tunahangaika hivi kwa kutafuta. Tafadhali tusaidie.
Cha kuwasaidia kipo.
Sawa, sawa, wewe ndo mganga, tupe dawa tukapaka kwenye ukuta hivi ili mradi tule mayai majini. Si hatutaki majini waje.
Hapana. Inatakiwa Halima atembee na Maguru kabla jini Samira hajatoka kwenye kifungo.
Nyoko, unaona kaka mganga nako kama raya kwetu ndo.
Sasa kwa malaya vipi na kati mtoto?
Kwa hiyo wanatembea kwamba wanafanya mapenzi?
Ndio.
Sasa yule si mwanafunzi yuko form 2 akipata mimba.
Mganga kiboko.
Ndio inatakiwa iwe hivyo. La sivyo kitakachowatokea musinifuate.
Ya jamani. Huko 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 katatokea huko.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini.
Nya.
Yaani kama katibu wachoka nyuma.
Basi kazi kwako mwanangu. Yaani utajua mwenyewe cha kufanya kati ya Halima au yule Guru.
Wewe Halima ni wa nini? Halima nataka tulile mwanangu. Hiyo mtoto hajitambui kwanza, hujajielewi mtoto mdogo.
Yaani wewe kwa akili yako unadhani kukaa kimya eti labda ndo unasuluhisha matatizo. Huko ni kujiongezea mzigo wa matatizo. Kwa sababu ninachofahamu mimi, ukiwa na kitu ndani ya moyo wako, kifundo cha matatizo, unatakiwa ukiopen. Ukitoa mbele za watu wajue jinsi gani ya kukutatulia. Sasa wewe unakaa unalia tu kama umefiwa humu, unalia tu kama una masiresi, hayakusaidia hayo Halima. Hayakusaidii chochote. Na ambacho hujui tu, hiyo age ambayo unapitia wewe, kama wazungu wanasemaga ile kwa Kiingereza wanasema nini? Nini? Ile darasa la menkwa ile. Nini? Foolish age. Sawa? Kama inayokusumbua ni foolish age, basi unatakiwa upate watu wa kufanya psychological. Sawa? Wa kukutibu kisaikolojia. Na mimi kukufuatilia wewe sio kama sikupendi. Sawa? Mimi nakupenda vizuri sana kwa sababu wewe ni mdogo wangu wa mwisho na ni mtu ambaye ninatamani at least uje kuokoa ukoo. Hakuna mtu hata amefika katika ukoo wetu kafika form 4. Hakuna. Sasa mimi ninavyokushauri na kutetea na kupambania ili mradi hata ufike chuo university uje kuwa nani? Uje kuwa waziri, hata ukiwa mwalimu mkuu wa shule za msingi inatosha. Lakini wewe unajifanya jeuri, unaona kama mimi nakufuatilia na kuenjoy, sio nzuri hiyo. Nakwambia kabisa sio vizuri. Umeona? Yaani sasa yaani huyu. Huyu. Haya.
Nimekuita hapa na jambo moja, maana sikuelewi. Naona kama umebadilika sasa hivi. Hivi una matatizo gani?
Kivipi? Mbona shindwa kuelewa Halima?
Hivi Una dhamira gani katika mahusiano yetu?
Swali zuri. Unajua nini Halima? Kila nikikaa nikifikiria ni naona kabisa wewe sio mwanamke sahihi upande wangu. Kwa sababu mara nyingi tuko tofauti sana. Umekuwa ueleweki. Juzi umekuja, sawa. Kabla hujafanya chochote, umefanikiwa kuondoka. Lakini nilitegemea utanipigia hata simu, umeona utanitafuta, lakini umekuwa kimya mpaka sasa hivi. Sasa lazima unaona niko tofauti.
Mimi nilikuja kwako.
Wewe. Ujaje kuniletea uchizi juu ya Halima?
Mbona sikumbuki?
Wewe si umekuja mpaka ukaja kututimua mle ndani wewe. Ukaondoka na kaka yako sio wewe?
Sikumbuki kama nilikuja kwako na sijawahi kuja.
Basi mambo sio mengi, sawa. Kwa sababu uhitaji kufanya mapenzi na mimi, sawa. Kila nikwambia unanikopeshia huko unanipelekea kule. Kwa hiyo maamuzi uliofikia mimi kuyaamua sasa hivi yani. Ni bora kila mmoja angalie time yake, tusipotezeane muda.
Ha, Maguru, usifanye hivi maana si unajua ninavyokupenda. Tusifikie huko kabisa yani. Mimi silikwambia mpaka nimalize shule tutafanya unachokitaka.
Au ni maisha yako. Endelea kusoma na mimi endelea maisha yangu.
Mbona miaka miwili ni michache sana ushinda kunivumilia? Nivumilie, miaka miwili sio mingi.
Yaani miaka miwili unaona sio mingi, mimi naona kama miaka 10. Kiukweli mimi sina mapenzi na wewe sasa hivi. Na ndio maana nimefikia hatua kutaka mimi na wewe tuachane, kila mtu ajue ustaarabu wake. Kwenda kasome, enda shule.
Usinifanyie hivyo Maguru, mimi nakupenda.
Leo kunipenda uongo. Yaani kama uko unanipenda siku nyingi tushafanya mapenzi. Lakini unarukaruka kila siku. Alafu sio unanipenda. Oya, kila mtu ale nje yake. Tusisumbuane, nimekuomba kabisa. Sitaki kero. Sasa uwe king'ang'anizi kama ruba wewe.
Halima, Halima, haba duni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samia na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania Maguru, Halima atapatani. Ahadi ya jini.
Kwani abiria yule umempeleka kule amekupa shilingi?
Nichoshe tu mwanangu.
Sema na wewe naye. Sema yule kama mnaonekana zinaiva.
Wewe si una shobo na abiria za watu. Unajua watu wengine ni abiria za watu. Mimi nakwambia acha shobo na abiria za watu kila siku. Sababu abiria sio wako unamng'ang'ania au unataka kwa masuala ya abiria.
Haya. Sasa hii si biashara ulia wewe.
Acha biashara ulia, riziki anapanga Mungu.
Sasa abiria hapa si biashara, biashara ulia. Lazima uchangamke kwanza.
Uchangamke wapi? Kuna kila mtu ana abiria anajulikana kabisa.
Tatizo lako na wewe ni mshirikina sana. Yaani si unafikiri tukujui hapa kijiweni.
Riziki anapanga Mungu. Sasa wewe ukiona abiria kaja kute au sio kupapania na kupania kitu gani? Riziki na kwa sio hiyo.
Kwa mimi
Njoo kama leo.
nani njoo huku.
Tulieni basi kwanza, sababu kwenye kuna taratibu.
Subiri.
Kuna taratibu. Sasa hizo mwana nani?
Zamu yangu.
Ya kwangu mimi. Wewe umepatia sasa hivi wapi?
Sasa njoo tuondoke.
Hii hapa ishawaka, ishawaka.
Sasa njoo tuondoke.
Ishawaka hii hapa hii.
Mbona kama hivyo? Mbona watu mnakutana uchawi kitu gani?
Nenda Mbezi.
15,000.
15 mwanangu.
Eh.
Kwa hiyo ni jua lote ndugu yangu. Si ya kula 80 mwanangu.
Haya 8,000 uongo bana blaza.
Blaza hii hapa 10,000.
Twende 10,000 kwa 10,000. Acha tamaa kuna
Sio tamaa babu, vitu vingine yanilia. Bwana mkwazo umepakia wewe, sasa hivi unapakia wewe.
wewe si mchawi mchawi ng'ombe wewe.
Wenyewe mnakuja kijiweni hapa unakuja ujao tu.
Majini katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, haba duni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata.
Halima, unalia nini? Wewe ulikuwa unaniambia wanaume ambaye leo ndo nimeamini. Hivi Maguru kunifanyia hivi? Afanya nini? Maguru ameniacha. Ameniambia nitaki tena. Shida nini?
Kwa sababu nimekataa kufanya naye mapenzi. Nimejitunza muda wote ili mradi akija kunioa nikute niko bikra. Leo ananiacha kwa sababu hiyo.
Hapo tatizo kwa wewe umpende Maguru.
Wifi, Maguru mimi nampenda sana.
Sasa wewe nenda kafanya naye mapenzi.
Wifi, nikafanya naye mapenzi?
Yaani hapo ndio nimekushauri. Yaani mwenzangu hapo tena ndio nimekupa ushauri mzuri kabisa, kwa sababu wewe unampenda Maguru, alafu hutaki kufanya naye mapenzi, hiyo vipi? Wewe nenda kafanya mapenzi naye ili mradi tu hakikishe kitendo unaenda kufanya naye mapenzi akuthibitishie kwamba hata kuacha, na ukifanya naye vizuri shoga yangu, yaani atamsahau hata wewe mpumbavu unayesema kwamba eti ni mzuri kushinda, hata kuna wewe ni mzuri.
Wifi, na unaongea maneno haya kweli?
Cha ajabu kipi?
Lakini naogopa kufanya mapenzi, nitamdhalilisha kakaangu.
Yaani hata ukifanya kakako hawezi akawa na shida yoyote, kwa sababu yaani mwenyewe hawezi hata kukuuliza kitu chochote. Wewe kafanye tu.
Halima, Halima, habaduni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samia na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania Maguru. Halima atapata nini? Mapenzi jamaa.
Brother vipi? Mbona kama unajiwasha washa, unawashwa?
Hamna, nilikuwa na hela na yangu sasa shangazi hamna.
Sasa hamna hela ndo nini sasa? Tusimeelewana 10,000, nipe 10,000 tu haina shida.
Yaani hela ndio kwa humu. Yaani mimi nashangaa Mungu kuna zaidi hata iko kama 20,000. Sasa nangu
Oya bro, sikiliza bwana. Sawa. Hebu jiheshimu sawa.
sasa ndugu yangu mimi
Oya jiheshimu hata sawa. Mimi natafuta maisha. Mimi napambana natafuta maisha. Tumekopa na maroli mangapi?
nisikize basi ndugu yangu. Mimi na ndevu zote hizi mwanangu nikuzimu shilingi 10,000 wakati mimi najua safari ya mbali.
Ujue toka nakupakia tu nilikuwa nakuona wewe ni wewe ujue sharubaro. Sawa, alafu naletea ujanja wa zamani. Oya bro, mimi mwenyewe nishawahi kutoboa pakaziba. Unaona? Nishawahi kutoboa pakaziba. Usinichukulie kama mimi ni koro sana. Oya, nipe hela.
Lakini ndugu yangu mimi
Nipe hela yako, acha masuala ya kifara wewe. Ndio. Hela unatoa utoe.
mwanangu hela sina, mimi nikugea mshikaji wako.
Na hii chupa siri achi. Hela unatoa utoe.
Mimi hapa hela sina, mimi nikupa nako. Sasa blaza huo sasa chukua begi hapo.
Oya, niache. Sasa 10,000.
Begi hapo 25 hilo.
Sawa. Sikiliza mwanangu. Sikiliza nikwambie kabisa. Ili begi nalichukua. Nachukua kabisa ile begi afu uniletee hela yangu, la sivyo naenda kuliuza mbwa wewe.
Sikia sasa blaza, wewe si begi lako, begi lako au lako.
Utajijua mimi na nusu hiyo. Na kama swala ya kipumbavu. Mimi nahangaika kutafuta maisha afu naletea upungu. Kuna watu wengine tunapenda kuharibia.
Ahadi ya jini.
Samia, unajua ni mwanamke mstaarabu sana na unajiheshimu sana. Nikaona sio kweli. Nikiangalia hali ya hewa hii, mawingu, nikasema hata haiwezekani. Kuletea zawadi.
Asante.
Usijali.
Ni nzuri. Asante sana.
Usijali.
Samia, samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Ikiwa ulivutiwa kwa karibu na mimi, basi mimi nimekupenda kabisa. Nadhani kwa kila mwanaume mwenye akili zake timamu anamjua mwanamke sahihi kupitia kauli zake, matendo yake, wakati mwingine hata muonekano pia. Na hiyo ndio sababu kubwa ilionifanya mimi leo hii nikutamkie kuwa nakupenda.
Lakini Maguru, si tayari upo katika mahusiano?
Mahusiano gani wewe ambayo unazungumzia wewe?
Si una mahusiano na Halima?
Oho. Kumbe unamzungumzia Halima? Mbona nimeshamwacha muda mrefu sasa. Sasa naye. Kwa hiyo kama shida ni Halima, naomba uelewe hivyo. Ila kiukweli nahitaji kuanzisha mahusiano mapya na wewe. Nahitaji wewe mpenzi wangu.
Hapana.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini. Katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, hapa duni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samia na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania Maguru. Halima atapata nini? Mapenzi.